William Ruto alifikiria ni mtu mjanja sana.
Hey, guys, nakwambia hii combination ya Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna, nakwambia William Ruto asha realize mwenyewe anaenda nyumbani. You are going to be shocked. Na kama kuna kitu nitaendelea kurudia kusema hapa, William Ruto made a mistake impeaching this man Rigathi Gachagua. Nakwambia hawa majamaa wanaosha William Ruto, wanalima William Ruto mbaya tena zaidi. Unajua Edwin Sifuna jana alikuwa anaulizwa maswali na wananchi. Then Rigathi Gachagua pia alikuwa anaulizwa maswali na media za Meru. And I want you to watch. Nakwambia lugha ni moja. Edwin Sifuna is telling us agenda ya kwanza, William Ruto anauliza wana opposition kama wako na agenda. Na namba 2, William Ruto anauliza ni nani atapeperusha bendera ya wana opposition? Nani atakuwa flag bearer? Sasa wameamua kujibu William Ruto, Rigathi Gachagua and Edwin Sifuna. Nakwambia things are not good. Nakwambia sitaki ujaribu kuswipe up hii video, nataka unilikie ifikie watu wengi. Asanteni sana. Naona watu wananifikia WhatsApp kabisa, wanasema tunafanya kazi nzuri ndani ya hii platform, na sitachoka na sitawaangusha. Sisi ndio Sifuna. Ile siku William Ruto atakuwa anaelekea Sugoi, anaenda Sugoi 2027, hiyo siku nitafanya mambo na mtaona ni nini nitafanya. Nakwambia itatembea Kenya. Kitu nitafanya itatembea Kenya, hamtaamini. So ensure umenilikia hapo chini na make sure umesubscribe ili tuwe familia kubwa. Ukiwa Facebook na TikTok mnatufollow. Asanteni sana watu wote ambao wanaendelea kusupport hii platform. You see, without you ningekuwa nimezimika completely. Asanteni sana. Now, sijui nianze na Rigathi Gachagua ama Edwin Sifuna. Acha tuanze na Rigathi Gachagua. Chuma ya zamani. Rigathi Gachagua aliulizwa kwamba sasa nyinyi mnatangaza lini a flag bearer? Nakwambia Rigathi Gachagua is a wise person. Anatuambia kwanza, anaturefer pale nyuma, anasema ya kwamba Kibaki aliannouncewa kuwa presidential candidate tarehe 10, tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka wa 2002. Then uchaguzi ulikuwa unafanyika tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka wa 2002. So the difference of 2 months. Sasa msituambie saizi to announce Kasongo akuje kutusumbua. Unajua hiyo ndio target ya William Ruto. Yaani anataka kuona ni nani huyu? Ni nani huyu? Sasa msiwe na haraka. Kama ni Edwin Sifuna tutasikizana. Kama ni mimi tutasikizana. Kama ni Fred Matiang'i ama Kalonzo tutasikizana, na kila mtu atapata kazi. Na nashukuru Mungu zaidi. Mungu ameendelea kufunika wana opposition ili wasitambue ni nani anavie a presidential seat come 2027. Nakwambia William Ruto analimwa. Sikiza mambo.
Sifuna ameondokea kupendwa sana na vijana hapa nchini. Amefanya mikutano kadhaa na leo nikipita hapa town katikati watu wangetaka kujua, je, kuna uwezekano wa Mheshimiwa Riggy G na upinzani wa pande hii kushirikiana na kundi ambalo linaongozwa na Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi?
Wacha nikwambie ndugu yangu. William Ruto alifikiria ni mtu mjanja sana. Akagusa mlima na nilikuwa nimemwambia asiguze mlima. Akachokora mlima, akasaliti mlima, akatesa mlima, akahangaisha mlima, akitegemea ODM na Raila Odinga. Na alikuwa na maringo sana na majivuno. Anasema mimi sihitaji mlima, sina haja na hii mlima, mimi niko na Raila Odinga. Raila alikuwa na 6.9 million, mimi nilikuwa na 7.2. I don't need Riggy G, I don't need watu ya Meru, mimi sihitaji wa Embu, sihitaji wa Kikuyu wa kwende. Mungu ni nani? Hapo ndio tuko. Mzee wetu Raila amepumzika. ODM imesambaratika. Wale watu wa Ruto walikuwa wametegemea hakuna. Hii ODM igawanyika mara tatu, mara nne. Joho amechukua ODM moja iko Mombasa. Oparanya amechukua ODM ingine iko Western. Ruto amebaki na ODM ile badia ya Wanga, Junet na Oburu. ODM ile ya Raila ile genuine iko na Babu Owino na Sifuna, na ni watu ya one term. Hawa wanapinga Ruto.
Watu wote wa one term, sisi ni watu wamoja. Hawa vijana akina Sifuna, akina Babu, tuko pamoja. Sio lazima ati tushinde tukipiga picha tukicheka. What is important, sisi nasema one term, Sifuna anasema one term. I believe, I know somewhere along the way tutaketi pamoja tumalize hii kazi iko mbele yetu, na ni kazi rahisi. Mambo ya ODM imesambaratika, iko ODM Bonoko ile ya mzee Oburu, Gladys Wanga na Junet Mohamed ambaye Ruto amenunua na iko kama 25%. The rest of ODM ile yenyewe, the original ODM ya Raila Odinga, iko na Sifuna na Babu Owino. Huyu Joho anataka kuanzisha chama ya Pwani, huyu Oparanya anataka kuanzisha chama ya Western. Mambo ya ODM imesambaratika. UDA saa ile alinifukuza tukaondoka na mlima. UDA hakuna, imeisha. Huyu William Ruto kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutamshinda na 70% na tuko na hakika tutamuondoa na 70%.
Rais William Ruto anasema wewe na kikosi chako hamuna agenda, hamuna hata mgombea wa urais. So nani anaenda kushindana na Ruto?
One, anasema sisi hatuna ajenda, yeye ndiye ako na ajenda. Ajenda yake ile ametimiza na kila Wakenya wanajua ni kuteka vijana nyara na kuwaua. Ile kazi ingine amefanya inajulikana ni kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Kazi ingine rais amefanya ni kuharibu masomo ya bure ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki. Kazi ingine amefanya ni tulipewa na Uhuru Kenyatta. Kazi ingine agenda yake, sisi hatuko kwa hiyo agenda. Agenda yetu tunasema tunataka kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia, na ndio hiyo iwezekane, lazima Ruto kwanza aondoke. Hiyo is the most important. Bila yeye kuondoka hatuwezi faulu. Kwa hivyo agenda number one ni kumuondoa. Tukishamuondoa tulegeshe masomo ya primary school bila malipo. Tukishamuondoa tulegeshe maneno ya day secondary school bila malipo. Tukishamuondoa tuondoe SHA, turudishe NHIF, tufanye marekebisho. Tukishamuondoa tusimamishe mambo ya housing levy, kwa sababu hatutaki serikali ijengee watu nyumba. Hiyo hapana kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuleta maji, kuweka stima, kuweka usalama na kuwezesha watu kufanya biashara. Hiyo mambo ya housing levy tuondoe. Mambo ya ubomoaji tusimamishe. Mambo ya watoto kutekwa nyara tusimamishe. Mambo ya mauaji tusimamishe. Pombe haramu inaua watu wetu tumalize. Hiyo ndio ajenda yetu.
Na kabla uendelee, Edwin Sifuna pia anaongea the same same language. Sikiza.
Sema Kasongo anasema sisi kama viongozi wa upinzani hatuna ajenda. Wacha nimwambie ajenda yetu ni yeye aende nyumbani. You know, William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw. Hey, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Hey, na nimezungumza hapa nikawaambia, sisi hatutadanganya watu na vitu shiny. Ati anataka tukae tuzungumze, ati tuwaambie tutajenga soko ngapi. Hakuna kazi ya soko kwa Albert Ojwang ambaye saa hii yako kwa mchanga. Wacha mimi nipeane tu ahadi kwamba sitawaua. Hiyo inatosha, haitoshi?
I want you to continue listening to Rigathi Gachagua. Then tumalize na Edwin Sifuna. Sasa kufikia hapo guys, nani bado anaamini William Ruto? William Ruto atasecure second term. Nani bado anaamini? Hata saizi pale kwenye comment section, tukiuliza wangapi wanasema one term ama two term, you can just count. Utaona William Ruto ako na 20% watu wanasema two term. Even sometimes wengine wanaona ni aibu, hatuwezi sema two term na kila mtu amesema one term. By the way, ni nani bado wanasema two term na wale wa one term mko wapi? Can you continue listening?
Yeye ajenda yake ni kuua watu, ni wizi, ni kuhonga watu. Hiyo ndio ajenda yake. Alafu wanasema ati sisi ati hatuna ajenda, lakini yeye ajenda yake ni kuharibu Kenya. Hatuna haja na hiyo ajenda yake. Tena kusema ati sisi hatuna mgombea rais, sisi tuko naye, tutatoa wakati ikifika. Sijui ulikuwa how old in the year 2002? Ulikuwa na miaka ngapi? Miaka ngapi ulikuwa naye? Young man. Mwai Kibaki Alitangazwa kuwa presidential candidate wa opposition tariki 14 mwezi ya 10 2002, uchaguzi ukiwa tariki 27 mwezi ya 12 2002. Kati ya Kibaki kutangazwa na uchaguzi ilikuwa mwezi 2 siku 13. Mko na haraka ya nini? Tuko na 1.5 years. Hatuna haraka.
Kwa hivyo tena si wewe.
Nasema tutakubaliana. Mimi niko pale, Kalonzo ako pale, Martha Karua ako pale, Matiang'i ako pale. Tumekubaliana zote, mtu atafute kura zake, na ndio tunaendelea kutafuta na tutatembea pamoja, hatupigani, sisi ni marafiki. Pale mwisho tumekubaliana tutatoa mtu mmoja, na ni matumaini ni mimi. Mimi niko na matumaini kubwa sana.
Na wakisema sio mheshimiwa, utafanya nini? Utaondoka ama utabakia kumpa support ambaye atachukuliwa?
Nikifanya nini?
Wakisema sio wewe, utakubali?
Mimi wakisema sio mimi, wakinionyesha sababu za kutosha kwa nini sifai na siwezi toa William Ruto, waniambie ni Kalonzo, mimi nitakubali nimuunge mkono. Wakiniambia ni Matiang'i, mimi nitakubali nimuunge mkono. Wakiniambia ni Martha Karua, nitakubali nimuunge mkono. Na mimi pia nimewaomba, ikisemekana ni Riggy G, hata hao wote wakubali waniunge mkono.
Lakini wao unataka wakubali bila masharti?
Hakuna mtu, sisi tutaongea. Unajua kura ni numbers, lazima jua ndio upite, lazima upate majority. So kutakuwa na many factors ya kudiscuss. Tutaketi chini tuongee, wewe Riggy G, kwa nini unasema unafaulu? Mimi niko na hii, ninaweza hii, niko na experience hii, niko na nini, niko na pesa, niko na magari, niko na structure. Okay, Riggy G, Kalonzo, kwa nini? Oh, nilikuwa vice president wa Kibaki, nilifanya kazi mzuri, niko na kura hizi. Matiang'i, nilifanya kazi na Uhuru, mimi nikatengeneza masomo, usalama, mimi naweza. Martha, oh, ndio mimi nilipigania second liberation, nilifanya kazi na Kibaki, nimekuwa running mate wa Raila, mimi naweza. Natembea, sema namna hiyo. Sasa tukae, tuongee na tutasikizana, tutoe mtu mmoja. Na ni matumaini yangu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi naomba sana na mimi natia bidii, unaona mimi silali, natia bidii sana kuunganisha kura yangu, ndio sasa nikienda kwa meza nione kama nitapewa nafasi.
Labda nafasi ya urais ikikosekana, utakubali kuwa mgombea wa mtu, mgombea mwenza?
Wacha turuke daraja tukifika hapo. Let's cross the bridge when we reach there. Ni mapema sana.
Yes, mheshimiwa, kwenye kaunti ya Nairobi kuna majukumu yamechukuliwa na serikali kuu, na sisi wananchi wanatuangalia Kenya mzima, wangetaka kujua kauli ya Mheshimiwa Riggy G ni ipi kuhusiana na majukumu ya kaunti ya Nairobi kuchukuliwa na serikali kuu, na pia kuna bomoa bomoa ambayo inaendelea maeneo ya Roysambu, maeneo ya Githurai. Wangetaka kusikia kauli yako ni ipi ikizingatiwa watu wengi wa mlima ni wafanyabiashara.
Kwanza mimi niko na uchungu sana Nairobi kwa sababu gavana aliyeko mimi ndio nilimpigia campaign kwa watu ya Mlima Kenya, nikamletea karibu 530,000 votes. Akatusaliti, akatugeuka, akakuwa mtu ya kuumiza wafanyabiashara. Ameumiza watu Nairobi, amebomoa manyumba ya watu, ametatiza wachuuzi, ametatiza watu wanauza Wakulima Market, amesumbua watu ya Nairobi zaidi. Ndio tunasema yeye ni one term na tutafukuza yeye. Na wameshikana na William Ruto kuhangaisha watu ya Nairobi. Jana usiku Wameru wanauza miraa pale Zimmerman, pale Roysambu, wamebomolewa. Hapo Nairobi River, watu hapo ya mlima wanabomolewa. Na mimi siogopi hata nikiitwa mkabila. I want to say there is ethnic profiling in Nairobi. You know, ya kwamba jamii ya mlima imekuwa targeted by William Ruto na Sakaja kuhangaishwa na kuumizwa kwa sababu inasema one term. Ile juzi pale Githurai, 2 weeks ago, manyumba imebomolewa ni ya jamii ya Wakikuyu na Wameru na Waembu. Jana usiku, manyumba imebomolewa ni ya Wameru na Wakikuyu. Pale Kariobangi North, watu wameumizwa ni Wakikuyu. Kwani tunauliza sisi ni watoto wa nani? Kwani ni nini tulikula ya William Ruto tumrudishie? Kwa nini yeye na Sakaja wameshikana kutuhangaisha kama jamii na sisi tulimpigia kura? Ametuumiza, ameumiza watu wetu. Anataka tukue maskini ndio tuiname, tumpongeze na tumuabudu kama Mwenyezi Mungu, na hatuwezi. Hata kama ni kuumia, wacha tuumie. Niseme hiyo maneno ya William Ruto kuchukua vitu ya county government, ati national government ichukue some services, ni wizi. Ni njia anatengeza ya kupora mali, ya kutafuta pesa ya campaign. Amepora mali yote ya Kenya ya national government, sasa ameingilia ya county. Na huyu governor alitishwa atakuwa impeached. Alikuwa amekataa hapo mbeleni kusaini hiyo kitu.
Ma MCA wakaitwa kila mtu milioni 1, wakaambiwa chukueni signature. Aliposikia zimefika 60 akakimbia kwa Ruto, akasign kupeana Nairobi. Hivyo ndivyo Ruto anafanya kazi. Anatisha watu na impeachment. Hiyo maneno ya national government kuchukua county government ya Nairobi ni mambo ya wizi na ni mambo ya kutafuta pesa ya kampeni.
Kuna siku ulisema katika mkutano wa kisiasa ya kwamba kuna siku uligongea Rais William Ruto meza na karibu umpige slap.
Ndio ajue how many people he will be facing at the ballot in 2027. Number 2, ndugu yangu aspirant ameuliza hapa, hakusema jina yake, kutoka Thika Town. Mimi Sifuna, I am a product of mentorship. I am a product of mentorship. Baba Raila Amolo Odinga akinichagua kama katibu mkuu wa chama cha ODM, I was 35 years old only. 35 years old. And the way that you hold other people's hands is to create a platform where all of you can come. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wote, kama wewe ni aspirant, ukisikia Linda Mwananchi inaenda Mombasa, kuja hapo nitakupatia mic na wewe pia uongee. Lakini huyu aspirant vile mumemuona, vile nyinyi mumemuona, tunataka tumuadvise mambo mbili, si ndio? Ukipewa mic, sema mambo ambayo unataka kusema mara moja, usiende story mingi, si ndio? Hiyo ndio advice nitakupatia. Na unasoma mood ya crowd, ukiona watu wamekuwa impatient unakata story. Hiyo mentorship ni ya bure, sitakulipisha leo. Haya, Mark ambaye ni speaker wa Jeevanjee pale bunge, kuna watu wanaogopa, wanasema huyu Sifuna ati bei yake watafika siku moja. Mumesikia hiyo mambo? Kuna wakora walisema ati niliitisha 50. Baada ya wiki moja wakasema ilikuwa so 3. Siku hizi nasikia wanaongea wanachanga 2B ati wanihonge niachane na wananchi. Itawezekana kweli? Sisi tumesimama tumeona Canaan ndio hii hapa. Unafikiria unaweza nipea pesa niache kwenda Canaan bwana? Sisi tunaenda Canaan na tuendi Singapore. So nataka niwahakikishie, for as long as you will be there with us, na sisi tutasimama na nyinyi. Kwa tunaenda kufanya ile census tujue kina Sifuna ni wangapi. Tunataka tuwapatie platform. Wametuzungusha sana, tunajaribu kuamsha website wanaangusha. Tukijaribu kuweka hii pay bill wanafunga. Lakini kesho tunaamini kwamba tutakuwa na solution ambaye itatuwezesha tujue tuko Sifuna wangapi.